Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, la pili kushukuru Mafia Boxing kuelekea tarehe 26 viwanja vya Posta. Kwa hiyo naita kama hivyo, unaona wadau wa Manzese na Watanzania wanaonisikia, tunaelekea knockout ya mama tarehe 26 viwanja vya Posta. Mafia Boxing IDDI PIALALI ataunguruma tarehe 26 viwanja vya Posta, Dar es Salaam.
Unaenda kucheza mkanda wa Afrika, kwako ni furaha kubwa kiasi gani?
Nimepata bahati hii, kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu ni kwa mara ya pili nacheza mkanda wa Afrika. Kwa hiyo nina furaha kubwa na wadau wa Manzese kama wameipokea hivi ilivyo na Watanzania pia wamepokea. Nina furaha na hakikisha Watanzania sijawahi kuwaangusha na sitowaangusha, tutafurahia kama tulivyofurahia siku ya leo.
Rasmi wazungumza na mashabiki zako na Watanzania ambao wengi wanaamini tarehe 26 hiyo Pialali huenda angecheza na Mfaume Mfaume kama ambavyo taarifa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zungumza na Watanzania sasa hivi wanakusikia na wanakutazama.
Watanzania nafikiri mnaniangalia IDDI PIALALI. Nilitegemea nicheze na Mfaume Mfaume, lakini game imeshindikana kwa sababu ya viwango wa ubora wa bondia. Mfaume ni bondia ameshuka lenki sana. Kwa hiyo mimi lenki yangu ipo juu. Kwa hiyo nilishindwa kucheza naye kwa sababu lenki yake ipo chini. Hata nikimpiga knockout sipati faida kwa Mfaume, hata akimaliza nimempandisha yeye. Kwa hiyo nilitaka kwanza asogeze lenki juu, acheze na fight hata mbili ili mradi hii tucheze mimi na yeye. Hii fight ipo pale pale, lakini kwanza asogee lenki yake kwa sababu hana faida na mimi. Kwa hiyo nafikiri ni bondia anaokuja mwenye faida na mkanda unaocheza ni mkanda mkubwa kwa niaba ya Tanzania na hii furaha kwa Tanzania. Kwa hiyo ndio hilo tu ninachosema ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wanaonisikia. Fight tarehe 26 na mgeni international fight.
Bondia mgeni kutokea nchi gani?
Nafikiri baada ya siku mbili tutajua anatoka nchi gani. Bado sijajua, lakini mpaka baada ya siku mbili nafikiri tutajua anatoka nchi gani.
Kuna story mabondia kubwa huwa mnachagua sana mabondia kucheza nao. Ili kwako umeshirikishwa kwa namna moja au nyingine na kuambia kwamba bondia unaocheza naye anatokea taifa fulani?
Kwanza mimi sina kawaida hiyo na wote mnajua Tanzania game kwanza dabi nazicheza na game ngumu nazicheza. Hakuna game nyepesi toka nicheze game. Game zote nacheza ni ngumu na sijawahi kumchagua bondia. Mimi naangalia bondia mwenye lenki mzuri ili mimi nipate faida juu kupitia bondia na ucheza naye. Yaani lenki yake ikiwa juu, ana nyota mbili, nyota mbili na nusu, najua nikimpiga nitasogea, lakini bondia wa chini siwezi kucheza naye kwa sababu hata nikimpiga haina faida kwangu. Na sijawahi kuchagua bondia, na nyinyi nafikiri mashuhuda waandishi habari wote mliopo hapa. Mabondia wanacheza ni wengi wa Malawi, wa Zambia, na yule anacheza na yule Tina Mpei, niliye kucheza naye na alipewa mechi ya Mfaume akaikataa, nikapewa mimi nikacheza nikampiga. Kwa hiyo mabondia wengi niliocheza nao wakali, wakali zaidi ya ngumi, lakini nimewapiga.
Hali yako inaendeleaje kempo?
Kempu ipo vizuri na mpaka unavyoona hivi wote wa Manzese wameamua kutokea kwa wingi kwa sababu wanaamini mazoezi ninayofanya na waamini bondia yao ni bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri kempu ipo vizuri na maandalizi yapo vizuri mpaka dakika hii ya kwa ubora hapo sawa kabisa.
La mwisho kuzungumza na Watanzania.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Knockout ya tarehe 26 mwezi wa 7 tunakutana wapi? Viwanja vya Posta. Kuna yeyote ana swali? Karibu.
Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii.
Karibu.
Kwa majina naitwa Bahati Hamza. Nilikuwa nina swali langu. Mheshimiwa, leo umezindua tarehe 26 umezindua ngumi za knockout ya mama. Nilikuwa na swali langu nataka niulize, nini faida na tofauti ya ngumi za knockout ya mama na ngumi nyingine? Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Na ningependa kujibu swali lako kwa kusema yafuatayo. Tofauti ya knockout ya mama na ngumi zingine ni kama zifuatazo. Ngumi ya knockout ya mama ni ngumi ambazo zinakutanisha wapiganaji wote wa kimataifa ndani na nje ya bara la Afrika. Hilo ni la kwanza. La pili, wapiganaji watagombea mikanda mikubwa, ambapo faida ya kugombea mikanda hayo mikubwa, wanaweza kupata zawadi, I mean watapata zawadi za ushindi. Lakini bali na zawadi za ushindi, ushindi wao utaweza kupandishwa kwa rank, yani wanapandishwa kwa rank Kutokeana na ushindi wao.
Amenyoka. Yaani katika mabondia ambao nikienda kwenye fight najua ana uhakika wa mashabiki ni Iddi Pialali. Wako mabondia wengi wanatoka sijui Mburahati, sijui Mabibo wapi, lakini Iddi Pialali mtoto wa Manzese akija tu kwenye fighting unajua kabisa hawa mashabiki wa Iddi Pialali. Bwana, Mafia Boxing Promotion wameamua tena kumleta kwenye fight Iddi Pialali siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Kikubwa Tanzania wajitokeze kwa wingi waje kumsupport. Yeye mwenyewe amekwambia this time knockout ya mama anaitaka kweli kweli kuliko hata fight ambayo imepita season 4. Kwa hiyo this season 5 itakuwa kubwa kweli kweli. Na Iddi Pialali anapokuwepo basi jua kuna watu. Kwa hiyo tegemeeni kuona watu wengi sana katika viwanja vya Posta Kijitonyama siku ya tarehe 26. Na Iddi mimi najua hujawahi kuniangusha. Na this time usiniangushe. This time mapema tu tunaondoka na KO ya mama na mambo yanakuwa mengi. Kuna mabondia wengi tena narudia. Mabondia wako wengi lakini kuna bondia anaitwa Iddi Pialali, mtoto wa Manzese. Yaani ukiona kosa zimepaki nje ujue watu wa Iddi Pialali. Ukiona watu wanashangilia ujue watu wa Iddi Pialali. Sasa bondia kisha kuwa tu na watu kibao kwenye fighting, basi jua huyo bondia kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania ni wakaribishe kwa wingi katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Season ya 5 ni season ya kipekee kweli kweli. Season 4 ilikuwa nzuri lakini this season 5 nilikuwa naongea jana na bosi Ali Zayumba akawa ananiambia kwamba wamepania kweli kweli.
Umekuja kumsupport Iddi Pialali Simba kuelekea kwenye fight yake tarehe 26. Zungumza na Watanzania lakini pia zungumza na mashabiki wa ngumi.
Kama mlivyosikia tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa na fighting kubwa sana pale Kijitonyama, Posta Kijitonyama. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi waone mchezo wa ngumi safari hii tumekuja kivingine kama Mafia Boxing. Kwa hiyo wana masumbwi kokote walipo kwenye nchi hii. Ni siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya furaha, maana siku hiyo tunataka kudhihirishia kwamba ngumi ziko Mafia Boxing.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.